Jamaa unaona anakimbia yule.
Huyo bwana huyo ana matatizo huyo.
Ana mawazo gani unahisi?
Huyo tunamuona anaongelea pembeni, anaogopa kuongea kwenye mic hapa. Anaogopa kuongea kwenye mic. Yeye aongelee kwenye mic hapa.
Yeye alitabiri mchezo ule wa klabu bingwa Afrika kwamba Yanga hawezi kusonga mbele dhidi ya Sudani Al Hilal. Na ni kweli Yanga akakwama akaondoshwa katika michuano hii. Kesho Yanga tena anaichaka karata zake mchezo wa playoff dhidi ya Afrikeni Watunisi wale nyumbani hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nafasi ya Yanga kesho ipoje?
Wale jamaa niliwafuatilia mechi yao toka na wale jamaa wa Zanzibar. Mara nyingi wanapoenda ugenini wale huwa wanajilinda sana. Yaani wanatafuta sare. Wanaforce wapatikane sare.
Ndio.
Ili wakienda kwao, na kwao mara nyingi wanakuwa ni wazuri kweli, na ni kwao walicheza mpira kweli. Wale bwana wakapigwa goli 7. Sasa kwa uwezo wa Kipanga ile ya Zanzibar na uwezo wa Yanga ni vitu vili tofauti.
Sawa.
Yanga anao uwezo hapa, wataka kuwafunga hata goli 3.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Na tukijipanga hapa kama Yanga atajipanga, wale tunaweza kuwaondoa tu. Lakini sasa sijajua uongozi wao wamejipanga vipi nje ya uwanja. Kwa sababu nakumbuka hata mechi ya Hilali goli tulilofunga sisi hapa lika nani walilotufunga hapa wao wale jamaa tukaambiwa offside Hilali.
Ile goli ambalo alifunga Fiston Mayele ikaambiwa offside.
Sasa na wao walitufunga goli kama lile na likawa goli.
Ndio.
Sasa viongozi wa Yanga sijajua safari hii wamejipanga vipi nje ya uwanja. Kama ingekuwa wamejipanga nje ya uwanja, na maana sisi siko tulikuwa tunaweza kushinda hapa hapa. Sijajua mechi wao wamejipanga vipi. Kwa timu tuliyokuwa nayo sisi tuna uwezo wa kuwafunga, sisi tunao uwezo wa kuwafunga wale mabwana tunao hapa. Uwezo wa kuwafunga tunao.
Hapo inavyofika katika michuano hii Yanga mnakuwa wanyonge sana, hata mnavyozungumza lakini mnakuwa wanyonge mno.
Unajua hii kutolewa na wale mabwana wale Hilali Yanga, mashabiki wa Yanga kidogo morali imeshuka.
Kwa unaona na Al Hilal na mlikuwa mna uhakika sana kikosi chenu cha raundi hii.
Mashabiki tulikuwa tuna uhakika. Tulikuwa tuna uhakika sana. Sasa kutolewa na mabwana kidogo, hata mimi hapa kweli morali imeshuka.
Morali
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.